Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Kilimo cha Kitropiki IITA inayofanya utafiti wa mbegu bora za zao la muhogo nchini kwa kushirikiana na vikundi vya wakulima mkoani Kigoma imeanza ujenzi wa vituo vya kuchakata zao hilo. Lengo la hatua hiyo ni kuongeza thamani ya zao la muhogo na kuipatia ufumbuzi kero ya muda mrefu ya ukosefu wa soko ambayo imekuwa ikiwakabili wakulima wa zao hilo mkoani humo Kigoma. Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa ifuatayo.
2, 4.
Ukosefu wa soko la uhakika wa zao la mhogo wakati mwingine imekuwa ikiwalazimu wakulima mkoani humu kuuza kwa mafungu zao la mhogo ama kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani ambao mara nyingi ndio hupanga bei.
Tungepata soko la jumla kama wanavyoleta masoko haya ya mahindi, tungekuwa na sisi wakulima wa Kigoma tukawa juu.
Tunaomba litusaidie kutafuta soko la kuweza kuuza hiyo mihogo.
Katika jitihada za kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa soko, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo cha kitropiki IITA kwa kushirikiana na vikundi mbalimbali vya wakulima mkoani Kigoma imeanza ujenzi wa vituo vya kuchakata zao la mhogo katika wilaya za Kakonko na Kibondo.
Huu sisi tumeupokea kwa mikono miwili tukiwa na matumaini kwamba tutatoka tulipo tuweze kusogea mbele.
Wameonyesha utayari wa kumalizia changamoto zilizobaki na kutupa ahadi nzuri kabisa kabisa ya kupata soko lenye tija zaidi kuliko soko tunalotegemea la kienyeji.
Watu wataajiriwa, awe za mke wangu au watoto au jamii kwa ujumla, itakuja itapata kazi hapa.
Afisa miradi Ferdinand Nachenga na afisa uchumi kilimo Davis Mwakanyamale ni wataalamu kutoka IITA.
Sasa tufikie hatua kwamba ya kutosafirisha makopa tena kwenda nchi jirani au kwenda mikoa mingine. Na sasa tutengeneze unga, tuwasaidie wakulima waweze hizi mashine za kuprocess unga, sasa watengeneze unga wenyewe ili kuongeza thamani, kwa sababu sidhani kama soko linaishia Burundi tu, soko linaenda mbele zaidi hadi South Sudan, nasikia muhogo wa Kigoma unafika. Kwa hiyo kama mradi ndo dhamira yetu tufikie malengo hayo.
Ukienda vijijini utakuta wakulima wanaamini kwamba tumezalisha muhogo, lakini unaoza tu ndani. Ili kuboresha masoko ya zao hili, mradi ukaona kwamba uingie pia katika eneo la usindikaji.
Ujenzi wa vituo vya kuchakata zao la mhogo unaotekelezwa na IITA inayosambaza pia mbegu za mhogo kwa wakulima ambazo ni kinzani dhidi ya ugonjwa wa batobato unakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya kufungua jukwaa la wadau wa zao la mhogo lililolenga kuweka mikakati ya kuongeza tija ya uzalishaji na kutafuta soko la zao la mhogo.
Tegemeo yangu kuwa baada ya kuanzishwa kwa jukwaa hili litakuwa lenye manufaa makubwa katika kuleta maendeleo na ufanisi katika sekta ya uzalishaji na matumizi ya mihogo.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.